Mazingira yake hatuyaelewi. Tumeona maajabu baada ya kutokezea, tunasikia kishindo, kuna paka anatafuna watu, lakini paka huyu rangi yake hafahamiki wala wajihi wake haujulikaniwi.
Ni jambo la kusisimua na kushangaza sana baada ya paka mmoja anayedhaniwa kuwa ni paka kichaa ameweza kujeruhi na kuwatafuna baadhi ya wakazi wa eneo la Chumbuni Studio Baamita kwa nyakati tofauti, licha hapo awali kuwepo kwa mbwa kichaa katika eneo hilo.
Nilienda zangu mazoezi, niliporudi nikamkuta huyu mwanangu tayari kashaliwa na paka. Akanambia, bibi, nimetafunwa na paka. Nikamuuliza wapi, akanambia pale. Kwa hiyo nikatoka moja kwa moja mpaka kwa majirani zangu. Nikamwambia, jamani, mwanangu naona ananiambia kaliwa na paka.
Paka dume.
Wakanambia, he, kwa hali hii bora twendeni, nenda hospitali. Isipokuwa tu baada ya muda fulani nikasikia na hapo yupo mwingine katafunwa na paka, bibi mtu mzima, na hivyo hivyo.
Huyu paka mie natoka safari zangu, natoka mjini huko, kufika hapo nyumba jirani hapo nyuma pale, mahala hapo kama hapa, sijui paka toka sehemu gani. Mimi najihisi ni sababu na paka nitafuna hapa, nikampapatua mpapatua, kateleza, kakimbia mbio studio, sikujua anatoka wapi.
Hiki ni kisa ambacho kimeweza kuwatia hofu wakazi hao na kuamua kuchukua hatua ya kuweza kumdhibiti paka huyo kwa kutumia silaha za jadi, lakini mpaka sasa hawajafanikiwa kuweza kumdhibiti.
Hatua tulichukua kama hatua za mwanzo za kawaida kuhakikisha kwamba tunahakikisha tunamtoa, manake kumtafuta mpaka kumpata. Kwa hiyo tuliingia katika hatua hizo, tumeingia mpaka humo studio kumtafuta tukiwa na silaha, lakini hatukufanikiwa kwa sababu kila akionekana dakika mbili hapo hapo humuoni tena.
Kwa upande wake, mjumbe wa Sheha Shehia Chumbuni ndugu Himidi Mzee Haji ameweza kutoa idadi ya watu walioweza kujeruhiwa na paka huyo na kusema kuwa wameweza kupata matibabu na mpaka sasa majeruhi hao wanaendelea vizuri.
Tokea leo ya tatu kuna swala ambalo la paka limeingia kwenye eneo letu la shehia Chumbuni. Kwa kweli paka huyu kwa kweli haeleweki katika hali ambayo yuko namna gani. Hali yake inakuja unapotokezea, unapita hivi anakuvamia huyu paka kwa kweli. Kwa hivyo paka yenyewe haeleweki paka aina gani, kama itikadi kitu gani. Kwa mpaka muda huu tunao sasa hivi katika jumla ya watu wote walioathirika katika swala paka wanafika 6. Lakini katika shehia yetu hii ya Chumbuni watu watatu ambao wameathirika, mmoja mtu mzima hivi na wawili watoto. Lakini kwa sababu shehia ina shehia nyingine ya Masumbani, huko sisi Masumbani vile vile wako watu watatu ambao waliathirika na masuala haya ya paka vile vile. Kwa hivyo mpaka sasa hivi kwa kweli swala la paka linatupa mtihani kiasi fulani, kiasi ambacho hata watu wengi sasa hivi wanauoga wakiona paka. Wakiona paka tu wanashtuka.